Hii ni Mpenja TV, karibu sana tuzungumze yale yote ya kimichezo. Na mimi ni Hussein Mchomvu, niko na ndugu yangu hapa Chem JR, Akilimali Makame. Leo tunataka tufanye jambo moja. Mtandao wa Instagram kwa Tanzania ndo most popular kwa kwenye upande wa michezo. Ili kitu kitrend Tanzania cha kimichezo lazima kitoke Instagram. Tunataka tupite kwenye page ya Young Africans kwa ajili ya kusoma comment za wadau mbalimbali wa michezo. Lengo ni kutoa yale mawazo positive ambayo watu wengi wamekuwa hawayaoni wala hawayasomi, ila huwa yanaandikwa kwenye hizi kurasa za hizi timu zetu kubwa. Tuko kwenye kurasa wa Yanga na niko na Makame JR, na yeye ndo atanipitisha huko, wewe ndo utasoma na tutazijadili hapa moja badala ya nyingine mpaka pale tutakapotamatisha. Nikukaribishe sana mtazamaji. Kaka vipi?
Poa, mambo vipi?
Mzima?
Kama kawa?
Mimi mzima, sijui
Ah, mimi niko fresh kama unavyoniona hapa.
uzi umetaradadi shekhe.
Uzi umetalada, nyuzi maridadi kabisa. Yes. Nyuzi bora nchini Tanzania na Afrika kiujumla na duniani.
Sawa. Sawa. Kwanza nina salamu zako chache. Nimeambiwa nikupe salamu na ndugu yako Frenki kwamba swala la miogo lazima liwekwe sawa.
Frank anasemaje?
Swala la miogo vipi unatumia?
Ah, mimi miogo natumia. Ni mtumiaji mzuri sana wa cassava. Kusema miogo kama tunashusha hazi, cassava. Yes. Niko fresh nayo sana yani, unajua ina faida nyingi mwilini miogo. Unajua ukitumia miogo mara nyingi unakuwa mshindi sana sana.
Nakuelewa.
Yes.
Nakuelewa.
Kwa sababu ule hakuna mzizi uliobarikiwa duniani kama muhogo.
Nakuelewa.
Fresh. Wengi wanatumia miogo fresh.
Sawa.
Sijajua labda alikuwa na maana gani. Mimi peke yangu kama ulivyoniuliza, mimi natumia miogo.
Sawa, Chem, twende kwenye jambo ambalo leo tumekusudia kulifanya. Nataka tusome maoni ya wadau wa kimichezo humu, hasa yale ambayo yana mlengo wa positive. Tupate elimu na tupate maoni ya wengi kuelekea mchezo dhidi ya Club Africain kule nchini Tunisia. Nataka unipitishe wewe kwenye moja baada ya nyingine, alafu tudadavue wote.
Hizi comment sio?
Unasoma tu. Tuanze na hii hapa juu.
Hii inasema nendeni mkapambane. Nendeni kawafungeni watu midomo. Mcheze mkiwa na tahadhari sana. Msicheze kama mlivyocheza hapa Taifa. Hapa mlicheza very slow. Kachezeni mkiwa na mbinu kama za kwao vile. Sehemu ya kupoteza muda, poteza muda kweli kweli kama wao walivyokuwa wakifanya huku. Kila la heri. Yes. Hiyo ni
Hicho ambacho amekiandika huyo mdau kina tija.
kinatija kwa sababu unajua ukiwa unacheza ugenini ni lazima, alafu ukiwa na faida kubwa kama tulionao sisi kwenye mchezo wa awali, ina maana sisi kule tuna faida sawa. Suluhu yoyote Yanga tutakwenda itakuwa na faida upande wetu ya bila magoli, lakini pia ya magoli, kwa sababu ikiwa bila magoli tutakwenda kwenye penalty ambazo hazina mwenyewe.
Okay.
Penalty haina mwenyewe, yote anaweza akapita. Lakini tukienda sare ya magoli ni kwamba sisi tutakuwa tumefanikiwa kusonga mbele, kwa sababu tutakuwa tumeondosha Club Africain kwa faida ya goli la ugenini ambalo Club Africain hawatonufaika na goli la ugenini.
Sawa.
Ndio.
Tuendelee.
Kuna nyingine inasema all the best my team. We trust on you guys. Kila jambo hupanga Mungu, kama sio riziki wala msiumie kwa ajili yaliyorudini. Tutajipanga tena kwa wakati mwingine. Daima mbele nyuma mwiko. Yes.
Okay.
Hata hii maana yake ni kwamba mpira una matokeo matatu. Ndio maana ya hii comment.
Kuelewa.
Ni kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu, lakini pia kuna kufungwa, si ndio? Kwa hiyo huyu amemaanisha kwamba endapo tutatolewa tusiumie sana, kwa sababu hii michuano ni process. Tulipoanzia msimu uliopita sio tulipoishia msimu uliopita sio tulipoishia msimu huu.
Nakuelewa.
Msimu huu tumepiga hatua moja mbele, hatukurudi nyuma. Kwa hiyo hata kama tutakuwa tumeshuka shirikisho, nafikiri ni hatua mojawapo pia. Tukitolewa tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mpira ni process, sio tukitolea mwaka huu ndio mwisho wa mashindano.
Sawa, tuendelee.
Kuna nyingine Inasema good luck my team Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Na
Hiyo ni ya pongezi hiyo.
ya hii tuiache kama ilivyo. Kuna nyingine hapa.
Hii hapa inasemaje? Hii hapa.
Hii atakuwa ameandika Edo Kumwembe hii. Kwa sababu hili jina anapenda kuliita Edo. Nafikiri watu wanalijua jina anapenda kututalia Edo Kumwembe.
Hii hapa nyingine.
All of the best wananchi. Tukawazibe midomo Makolo FC. Kwa hiyo of course litafanyika kwa sababu watu wengi, mashabiki wengi wa Simba wanaamini Yanga ametolewa kwenye michuano.
Linafanyika hilo?
Lakini mpira hauko hivyo. Lolote linaweza likatokea kwa sababu mpira bado hujachezwa. Tumeshuhudia dakika 90 za kwanza, tutakwenda kushuhudia dakika 90 za pili. Wale Club Africain sio Ahali. Wale Club Africain sio labda Mamelodi Sundowns, wala sio Wydad Casablanca. Japokuwa Yanga huwa tunakuwa na kiu sana ya kucheza na hivi vilabu vikubwa barani Afrika kama Wydad, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Zamalek. Yanga ndio level zetu za kucheza nazo. Lakini tukicheza na hizi timu ndogo hizi zinatukamia, kina Club Africain, wakina Al Hilal wanatukamia. Sisi tunataka mpira, hatutaki kukamiwa.
Sawa. Sawa, tuendelee.
Yes. Kuna mdau mwingine hapa anasema,
Hii hapa tusome hii.
hii inasema ole wenu mshindwe kufuzu, mtakuwa mnaenda uwanjani nyie wenyewe.
Okay.
Ya kwenye mpira au kwenye timu kuna mashabiki kama hawa. Kwa hiyo usishangae comment kama hii, ni kwamba hawa ni mashabiki ambao wana roho ndogo. Na kuna mashabiki wenye roho kubwa na mashabiki wenye roho ndogo. Kwa mfano kama mimi nina roho kubwa full tank. Sasa huyu
Roho kubwa.
na full tank, kwa hiyo hadi roho imejaa yani.
Yaani roho imejaa.
Mimi hata Yanga ikifungwa mimi sijawahi kuwa labda nikate tamaa, nitapambana nao mpaka mwisho.
Nakuelewa.
Takaa mpaka dakika ya 98 uwanjani, siwezi kuondoka. Lakini shabiki kama huyu aloandika hivi, huyu anaitwa Clavan 19. Huyu yeye nafikiri hata kama timu yake imefungwa hawezi kumaliza dakika 90.
Roho ndogo.
Ana roho ndogo. Kwa hiyo wapo watu kama hawa, na sio Zambia, hata Ulaya. Tulishuhudia Manchester United anapigwa goli 6 na Manchester City. Kuna mashabiki walivaa makoti wakaficha jezi wakakimbia dakika ya 30 baada ya kuona kipigo kitakuwa kikubwa. Tuliona wote. Kwa hata Ulaya wapo.
Sawa, tuendelee.
Kuna mwingine anasema, kuna mwingine anauliza mechi, lakini wengi nafikiri
Kuna hii ya admin. Mimi naziona afu wewe Makame unazikataa.
iko wapi?
Hii ya admin.
Admini inasema admini, tunashukuru hujaweka picha ya mashabiki waliokata tamaa, lakini pia huku sijaelewa.
Okay, sawa. Sawa.
Alafu kuna mdau mwingine anasema msipofungwa siku hiyo nipo pale kwenye mji mkuu wa Tunisia.
Huyu atakuwa mnyama.
Mpinzani ndio ndola ya soka, kwa sababu hemu uchukulia kama labda tunakuwa na mechi Yanga alafu nchi nzima ikatusapoti sisi, mpira utakosa ladha Tanzania. Ladha ya mpira wa Tanzania ni pamoja na hivi vitu, upinzani. Hichi ndo kitu ambacho kinasisimua mpira wetu. Yani leo Simba akicheza amefungwa kimataifa au ameshinda kimataifa, watu ambao tutakuja kuumia ni mashabiki wa Yanga.
Kuelewa.
Sisi tutaachiwa msala na ile timu ambayo imefungwa kutoka nje. Hata sisi tukiifunga wale Club Africain, tukirudi Tanzania watakaoteseka hapa ni mashabiki wa Simba, kwa sababu roho zitawauma.
Okay. Sawa.
Yes, kwa hiyo naelewa alichokiandika.
Sawa.
Alafu kuna mdau anasema Babu Kaju aanze pale katikati, Waarabu waite maji mma. Nafikiri watu wengi wanajua shughuli ya
Kwenye mchezo wa hapa nyumbani Shwaboy hakuanza eh?
ndio kuanza kucheza. Nafikiri kwa sababu ya mipango ya mwalimu.
Unajua mwalimu ndo ana nafasi kubwa sana ya kuangalia mpira kuliko shabiki wa mpira. Kwa sababu yeye haangalii timu yake tu, anaangalia timu ya wapinzani, ubora uko wapi, madhaifu yako wapi, lakini pia anaangalia timu yake, ubora uko wapi, madhaifu yako wapi. Hivyo anajikuta na kazi ngumu sana mwalimu anapokuwa anatazama mpira. Hakuna kazi ngumu duniani kama ya walimu wa mpira, ukocha. Mimi ndo ninavyoamini.
Sawa sawa, tuendelee.
Kuna mdau tena anaandika, Mungu asikie dua zangu, mkifika huko mfungwe hadi kitambaa cheupe kiwe cheusi.
Hizo ni miongoni mwa comedy za vituko.
Huyu haya, hii tuiache kama ilivyo.
Anaweza kuitilie neno hiyo kidogo shekhe.
Yaani unajua hawa ni mashabiki ambao hata mchezaji labda wa Yanga labda akipata kadi nyekundu ataona haitoshi, atataka apate kadi nyeusi, kwa sababu hii ni ngumu ilopitiliza. Kwa hiyo watu kama hawa wapo pia. Yes. Na unapo yani huyu mchezaji wa Yanga anaweza kupata kadi nyekundu akaona haitoshi akataka apate nyeusi kabisa. Kwa hiyo watu kama hao asicheze maishani mwake kabisa.
Asicheze kabisa mpira. Okay.
Yani watu kama hao wapo.
Sawa, tuendelee.
Kuna mtu anasema mbona ameondoka mapema sana, nafikiri ni swali atakuwa anauliza.
Okay, jaribu kulijibu hilo. Unafikiri ni kwa nini Yanga imeondoka mapema kuelekea Tunisia?
Kwanza Tunisia ni sehemu ambapo anatoka kocha wetu mkuu Nasreddine Nabi, si ndio? Anayajua mazingira vizuri ya Tunisia. Kwa hiyo anaelewa ni wapi tunaweza tukaenda tukaweka kambi mapema, tu train kwa hali ya hewa ya kule ambayo itakuwa sio mbali sana, labda ambayo itakuwa inaendana na pale kwenye uwanja wa Club Africain, si ndio? Maana kubwa ni kwenda kukopi mazingira ya kule, tukasahau ya huku tukakopi ya kule, tukapata muda mzuri wa kujiandaa kwa hali ya hewa lakini na mazingira pia kiujumla. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la Yanga kuwahi kule kuliko kwenda tu siku moja kesho mechi. Inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa hali ya hewa na mazingira ya wachezaji kiujumla.
Nakuelewa.
Yeah. Alafu tunaendelea, kuna mwingine anasema kila la heri, hakuna kukata tamaa hadi tone la mwisho. We are young Africans.
Sawa sawa.
Kuna mwingine tena anasema gharama zote hizo alafu mkatolewe. Yani sijui hata wanasubutu vipi kutabasamu. Hizi ni comment ambazo nitazijibu kwa ujumla. Mbona mapema sana, si wangeenda kama Simba anavoenda leo leo kesho mechi? Ya, nikianzia kwenye hii, huyu anasema kama mbona Simba wanaenda leo kesho mechi. Wanapangiwa na timu ambazo ni rahisi, hazijapevuka kwenye mpira wa Afrika.
Okay.
Kwa mfano kama ukizungumzia Nyasa Big Bullet. Nyasa Big Bullet haipo kabisa kwenye ramani ya soka. Unapokuja kuizungumzia timu kama ile Diagusto. Diagusto ilikuja mwaka jana hapa. Iliweza kuchezea kipigo cha goli 6-2 dhidi ya Namungo. Namungo akaingia makundi. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya timu nyepesi kabisa barani Afrika ambazo kama zikikutana na Yanga ambayo ina Aziz Ki imechangamka, ina Feisal Salum, ina kina Fiston Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto, inaweza ikala goli 10, inaweza ikala goli 10 ugenini, goli 10 kwake.
Mnashinda.
Hii ni aibu katika soka.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana Yanga inakwepeshewa hizi timu ambazo kidogo level yake iko chini.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini kwa wanaosema kwamba
Tuendelee.
ya tuendelee, hakikisheni ya okay, anasema hakikisheni mmebeba jamani.
Tumalize za mwisho mwisho. Hizo nzito hizo.
Sasa mihogo inaingiaje jamani kwenye mechi yetu? Huu nao ni umoja kati ya uonevu. Mihogo mmebeba ya kutosha, huu uonevu. Siwezi kujibu swali kama hili.
Sawa.
Lakini kuna mwingine anasema kila la heri klabu bingwa Tanzania. Hapana, sisi tuko CAF Confederation. Inshallah kila la heri tupo nao. Lakini pia kuna wadau, kila la heri mkapambane, mkafikishe, ila pia mkitolewa nitafurahi. Sawa, na sisi tunasema tutapambana kwa sababu umetutakia kila la heri, lakini pia hisia zako zitabaki kuwa pale pale. Japo tukipita Hata tusipite, lakini umetutakia kila la heri. Mungu awe na wewe. Mwingine anasema
Zipo nyingi.
Comment ni nyingi, nadhani hatuwezi kuzimaliza. Kwa hizi tulizozipitia nafikiri zitakuwa zinatosha zaidi.
Kwa Mtanzania na mtazamaji wa Mpenja TV, hichi ni ambacho tumeamua kukifanya kwa ajili ya kutafuta maoni ya wadau wa kimichezo ambao ni ngumu maoni yao kusikika. Wengi wanaandika kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi wetu hatupendi kwenda kusoma kule, kujifunza ama kuona nini ambacho wamekiandika. CMJR Makame amenipitisha na wewe pia umesikia kile ambacho kimeandikwa kwa namna moja ama nyingine. Sijamaliza. Nataka nimalizane naye kwa uchache sana. Turudi. Shekhe, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea. Tarehe 9 mpinzani wako anacheza Simba Sports. Anacheza dhidi ya Singida Big Stars kule Singida, mkoani Singida. Nataka kufahamu Simba anakwenda kupata matokeo namna gani kwa namna ambavyo unaiona timu yao ikicheza, morali yao ilivyo kiujumla. Umekuwa ukijiita mchambuzi, nafahamu hivyo. Nataka nichambulie huo mchezo kiufupi afu tumalize.
Cha kwanza utakwenda kuwa mchezo mkubwa, mchezo ni moja kati ya mechi kubwa Tanzania, na itakwenda kuwa mechi itakaoshika hisia za wanasoka wengi, kwa sababu unapozungumzia Singida Big Star sio timu ndogo. Unapokuja kuzungumzia Simba pia ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo timu kubwa zinakwenda kukutana. Tofauti ya Simba na Singida labda uzoefu, lakini ukiangalia wachezaji wa Singida namna pale wakina Gomez wanavyocheza katikati, ukimwangalia kama atapata nafasi Hamisi Ndemla anavyocheza, ukija kuangalia safu yao ya ushambuliaji kuna Dario Federico hapa, kuna Meddie Kagere, kuna Hamisi Tambwe au ni Singida, utagundua kama itakuwa ni mechi yenye upinzani mkubwa sana ambayo kwa mimi kwa haraka haraka nikiangalia mimi viungo wa Simba namna wanavyocheza wanakuwa na makosa mengi sana kuliko pasi inazopiga timu yao kiujumla. Yaani makosa ya viungo wa Simba ni mengi kuliko pasi wanazopiga Simba kwenye mechi moja. Kwa hiyo utagundua kama kutakuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Kama ataanza Mzamiru, Mkude na Kanuti, ni kwamba tunaweza tukapata magoli mengi sana siku hiyo, kwa sababu unaangalia wakina Gomez wanavyocheza, unamwangalia Ndemla anavyocheza. Ni Ndemla ambaye kiukweli ana kila sifa za kuwa mchezaji mkubwa, lakini ukija kumwangalia Azizi Andambwile pia ni mchezaji ambaye sio masiara anapokuwa uwanjani, ni mchezaji anayejitambua, ana uwezo mkubwa, anakimbia, ana nguvu, ana dribble. Kwa hiyo tutashuhudia tobo nyingi. Kwa mimi ninavyoiona hii game itakuwa nzuri, lakini Simba atapoteza mchezo kwa sababu yani hana bahati kwenye game kubwa za Tanzania kwa sababu ya namna soka analocheza. Mwalimu Mgunda hana mbinu nyingi sana za kuweza kuwadanganya au kubadilika kuwadanganya wapinzani. Hivyo naona kabisa Singida atakwenda kupata pointi 3.
Niliambiwa ni mchambuzi nikabisha sana. Leo nimelithibitisha hili.
Ni kweli. Si haba.
Si haba.
Si haba. Niko vizuri kwa vile vitu tunavyovifanya pia na namna nilivyo yes, nitafika mbali zaidi kwa sababu bado niko mdogo, niko mchanga. Naamini after 2 year nitakuwa sipo hapa nilipo sasa hivi.
Unakuwa mchambuzi rasmi.
Yes, sasa hivi bado nina changamoto nyingi sana. Unajua kazi yetu hii ya uchambuzi wakati mwingine inakuwa na changamoto.
Okay.
Ndio, yani ndio hivyo yani.
Sawa, Chem, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Huyo ni CMJR Akili Mali Makame. Amechagiza mengi na umesikia mengi. Tumesoma maoni ya wadau wa michezo kwenye mtandao wa Instagram kwenye page ya Yanga kuelekea mchezo wa marudiano kule Tunisia, Yanga dhidi ya Club Africain. Umeenjoy na kupata elimu kwa kile ambacho tumekichagiza kwa wingi na upana kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Ni Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.